Some politics now, and former Murang'a Governor Mwangi wa Iria, who was recently appointed chairperson of the Procurement Regulatory Board, has now called for investigations into the activities of a group known as Itungati, which is allegedly using the name of Mau Mau fighters to rally support for former Deputy President Rigathi Gachagua in the Mount Kenya region. Wa Iria, who is accusing that particular group of intimidating local leaders into supporting its cause and creating a hostile political environment. He has joined those defending a government he criticized before.
Private person be recruiting ex-KDF into a sect? Those are trained soldiers. Those can do anything. Na ndio sababu nasema tujichunge sana. Hii moto tunacheza nayo hapa itakuja kuangamiza hii taifa letu. Hii tunaona. If somebody can openly say kwa hiyo kikundi amerecruit 300 people ex-KDF, ex-soldiers, na ndio sababu ana balls za kutisha security system. Wanatumia vitisho vile zile tu zinatumiwa kwa vikundi, ati usipoingia hutachaguliwa katika Mlima Kenya. Juzi walisema watawakemea wale wote ambao sio members wa hicho kikundi. Hao watu mpaka wanatisha rais, wanasema ati kupitia kwa hicho kikundi rais na naibu wake hawatakanyaga Mount Kenya. Wamefika mpaka kusema hivyo, na wanamwambia ati akuje haraka kwa sababu amejipanga.